Jamaa ni shoga. Sasa kinachofurahisha ni kwamba gharama za kubadilisha jinsia kutoka mwanaume kuwa mwanamke jeshi ndio litamgharamikia. Imagine, ndicho kinachomfurahisha huyu jamaa. Msikilize kwa makini.
Not a day goes by that I'm not grateful to be serving at this period of time. Being able to undergo a full gender transition beyond hormones, laser hair removal, Botox, lip injections, hair lowering, like literally cannot be more thankful to be alive.
Hii ni Marekani, lakini sio Afrika. Hii ni Marekani. Marekani kila mtu anaweza kuwa shoga as long as anapenda. Doesn't matter gender. I mean, kama ni shoga, bisexual, whatever, wewe twende tu. Sasa huyu jamaa anachofurahia ni kwamba kama anavyotaja hizo gharama, anavyotaja hivyo vitu, botox, lip injection, hormones, hivi ni vitu, hizi ni gharama ambazo mtu anaingia anapofanya kitu kinaitwa gender transition, kutoka jinsia moja kwenda nyingine, ambapo kwa wenzetu inaruhusiwa. Sasa huyu jamaa kinachomfurahisha ni kwamba serikali ndio itamgharamikia hivi vitu vyote. Imagine that. Huyu nikiwaambia Marekani mwisho wa dunia mtaki. Sikiliza, hakuna kazi nyepesi kupata kama, hakuna njia nyepesi ya kupata uraia wa Marekani kama kujiingiza kwenye jeshi. Diaspora wote wao wanasemaga hichi kitu. Kuna jamaa mmoja juzi kati hivi alijiunga na jeshi la Uingereza, kama mnafahamu, napenda kufuatilia sana YouTube. Yule Mkenya anajiita huku UK. Na aligusia hichi kitu akasema, uko kwenye military unahisi mwanaume mwenzako ni mwanaume, kumbe sio mwanaume. Lakini you have to respect him, utakuwa umheshimu. Sasa this is disgusting. Hii ingekuwa ni Afrika, yani wazee ndani ya jeshi wamekugundua wewe ni shoga, wanakuua quick fast, yani wanakuua vizuri. So Americans in Africa, something like that is intolerant. You know, military people, military boss cannot tolerate something like this in Africa. He would have been killed quick fast. Yeah. Kwenu ni unajua kwa wenzetu wanaita free world. Kwa hiyo kitu kama hichi is okay. Shoga naye mwanajeshi. Imagine mtu kama wewe unakutana naye porini huko. Unajua kumpata shoga ni aje? Muonyeshe deki yako. Oh, it's beautiful. No. Oh, I love, I wanna make it. Ndio wanavyofanyaga. So I don't believe shoga can serve in military. Kwa sababu shoga ni emotional person. Na sifa namba moja ya kuwa kwenye military, you should be non-emotional person. Huwezi kuwa mwanajeshi kama wewe ni emotional. Kwa sababu kama unajiendesha kihisia, you cannot kill somebody, man. Imagine, ngoja nikupe mfano mmoja. Imagine uko kwenye military. Alafu in the commanding center ukapangiwa kwamba bana, ndani ya kanisa unalosali yule mchungaji wako kuna mission mbaya kinyume na nchi anafanya, so you have to go there and carry him. Sasa kama ni mtu emotion, huwezi kwenda kumkamata. So America, this is not acceptable in Africa, and I think you have destroyed all your men. That's why you are coming in Africa to recruit your military people. Kuna application za Waingereza, za Wamarekani za kuapply katika majeshi yao. Imagine mtu anakuja foreign country coming in Africa looking for military people. Naambia Marekani, sasa umejiuliza swali moja hivi, nchi kama Uingereza inakuwaje na ujasiri wa kuiprovoke nchi kubwa kama Urusi? Kumbe wanachokiamini ni kwamba we can still go to Africa or South America and harvest these people and bring them into our military. Kama yule Mkenya aliye graduate juzi kwenye military ya Uingereza, Mr. huku UK, you've just graduated. Yeah, tunajua, lakini ulitupa siri kwamba you just go there for ili upate zile benefits za Uingereza, lakini anyway tuiacha. Lakini all in all, wenzetu hawana tena kizazi kwa ajili ya kupokea kizazi kinachoondoka. They do not have a backup society. Na mtu kama huyu ndo military person yuko kwenye frontline battlefield, halafu anakutana na mimi. Namna ya kumkamata shoga ni kumuonyesha ni kitu. Wanapenda kweli kweli kusifia maumbile ya wanaume wenzao. So this is not acceptable in Africa.